Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Bwana iwe nanyi. Ni tumaini langu la kwamba tumepambaukiwa salama siku ya leo, siku nyingine ikiwa ni asubuhi, na kila asubuhi huwa inakuwa na mambo mengine na mipango mipya. Na niweze kuongea na ndugu zangu tu wale ambao tunashirikiana kwa mambo mawili au matatu ama mambo tofauti tofauti, hususan katika ukuzaji wa sanaa. Mimi nafahamika kama Abubakar Mwasiwa, mwana sanaa lakini ambaye sijatambulika, lakini sija kufa moyo bado ya kwamba sijatambulika na kile chenye ninachokifanya. Lakini hususan zaidi mimi huwa nakuwa nyuma ya kamera kwa mambo mawili ama matatu. Niongee na wanasanaa ya kwamba usife moyo kwa kile ambacho unakifanya, na kidogo nirekebishe kitu hapa. Hakuna siku yenye ambayo utaanza kitu leo na leo leo hii tayari kikakunufaisha. Hii ni ndoto ambayo bado sana, bado sana, isipokuwa kila kitu kinaanza mdogo mdogo na kuendelea. Sanaa nyingi haziendi mbali kwa sababu ya kitu kimoja, na kitu chenyewe ni tamaa. Nikisema tamaa ninamaanisha ya kwamba mfano sisi tuko na kikundi cha kwamba kikundi chetu tumekiandaa ili cha ukuzaji wa sanaa, na mtu unapomwadresi ya kwamba umemwona na kipaji fulani, lakini hichi kipaji chake je, hakijaenda mbali bado, sasa nataka tuungane na yeye ili tutoe kipaji chetu pale, tayari atafikiria ni pesa hapa, hapa ni pesa tu, na anataka kila video yenye ambayo utacheza na yeye ile video tayari iwe inamuingizia maokoto. Hii ni ndoto ambayo bado sana, yaani ukiwa na ndoto hii huwezi fika mbali, isipokuwa ni lazima uanze mwanzo chonde chonde, uanze pole pole, ndipo uweze fikia malengo ya kile chenye unachokihitajia. Hususan katika sisi ambao tunaanza sasa, vipaji vyetu tunavikongoja sasa vipaji vyetu ili vifike sehemu ambayo tunahitajia sisi. Ni lazima subra ipatikane kwa sana, kwa sababu watu mwanzo tayari watakusema, wanaokuzunguka wataanza kukusema, yule naye anajipatia tabu, anajipa mateso, anajipa vitu ambavyo hata sio hadhi yake. Lakini usichoke wala usife moyo. Wakikusema na hili, kesho wawekee video nyingine, kesho tengenezea content nyingine, kesho kutwa wekee nyingine. Kile ambacho wanakuona nacho wewe ni upumbavu, wataanza kukipenda na venye unafanya kile unachokifanya, kwa sababu kile unachokifanya leo wakakiona kwamba sio kizuri, kesho utafanya chengine kijaribu kuwavutia kidogo, ukiweka chengine kinawagusa kidogo, na kile unavyoweka ndio kinawagusa kwenye nyoyo zao, na wanapenda na ndio wanakuwa mashabiki zako sugu. Kwa hiyo ndugu zanguni chipukizi mnaoanza saa hii hii sanaa, sanaa haihitaji makasiriko, na sanaa haihitaji nguvu, na sanaa haihitaji tamaa. Tuweni wataratibu, tuweni wapole. Lakini iwapo kila mmoja atajiona ya kwamba yuko sawa, kila mmoja atajiona kwamba yeye ni kiongozi, kila mmoja atajiona kwamba yeye ana kauli, basi sanaa yetu haiwezi fika mbali. Itabakia tu muhumu ya kwamba nitambulike kwenye kitaa changu, tena sio kwa mtaa wangu wote, natambulika kwenye mtaa wangu, kisha kwa watu 10 ndio wanaonitambua ya kwamba mimi nafanya jambo fulani. Nikishatambulika kwa watu 10 basi nimesharidhika, sina haja tena ya kutaka kutambulika kwengine. Hii ndio ni changamoto ambayo inatukumba sisi chipukizi wa sanaa, hususan sanaa ya uigizaji. Hapa kwetu Kenya uigizaji umekuwa hafifu sana. Uigizaji umekuwa hafifu, na tumewekeza sana hisia zetu Tanzania, kwa sababu wale wenzetu wamepambana, wameweza kujikongoja kutoka ni kwanza. Ukiona mtu ametambulika na sanaa, usidhani ya kwamba ameanza tu, amelala usiku akaamka asubuhi basi ameshatambulika. Amepitia mengi sana, ameanza polepole, amefanya video nyingi sana zenye ambazo zimemfanya ili atambulike. Sasa nikwambie tu kwamba usife moyo. Kitu cha pili, usiendekeze mapenzi kwenye sanaa. Vikundi vingi vya sanaa vinaharibika kwa sababu ya mapenzi. Wewe unadhani, hususan hasa unadhani hii sanaa yako itafika wapi? Unadhani hii sanaa yako inaweza ikaenda mbali ya vipi? Wakati kwamba wewe fikra yako yote haiko kwenye sanaa, fikra yako iko kwenye mapenzi. Pale tayari ni kitu cha kwanza ambacho wewe umefeli na uwezi enda. Tupunguze mapenzi, tuache kabisa mapenzi kwenye sanaa wakati tunapoanza sasa, na hata baada ya kufanikiwa tuwe tunajikontrol hisia zetu, tuachane na mapenzi, tuachane kuwekeza hisia zetu kwenye watu tunaofanya nao sanaa. Watu wanaotambulika wanafanya kwa sababu wao washajenga tayari, ndio wanajiingiza kwenye mapenzi, lakini ambapo pia si mzuri kimaoni yangu mimi, sio vizuri.
Kwa sababu mpaka wewe uingie kwenye sanaa ulikuwa na mpenzi wako, mpaka uingie wewe kwenye sanaa ulikuwa tayari na mapenzi. Sasa kwa nini ulete tena mapenzi yako kwenye sanaa? Hii ni uharibifu wa fikra na pia ni uharibifu wa maadili, kwa sababu utafanya watu wachukie chenye ambacho watu wanakifanya kwa sababu yako wewe. Tupendeni kitu tunachokifanya na tuwe tunajua tunafanya nini. Yangu ni haya machache kwa leo. Mimi ni ndugu yenu Abubakar Mwasiwa. Kwa wale ambao wananifahamu mitandao ya kijamii, ukija kwenye TikTok utanipata @Mwasiwa, kwenye YouTube tunapatikana kama Umoja2 Media. Kwa upande wa sanaa, tunaomba sapoti zenu kwa sana.